Imefanya uzinduzi wa jezi zao ambazo watazitumia katika msimu wa 2021 2022, tukio ambalo limehudhuriwa na watu wengi kwelikweli hapa jijini Dar es Salaam. Na hebu twende tukasikie yale yaliyozungumzwa wakati wa uzinduzi wa jezi hizi. Na kwanza kabisa kabla ya kwenda kumsikiliza mgeni rasmi, kumbuka kwamba mgeni rasmi alitakiwa awe waziri mwenye dhamana ya michezo Innocent Bashungwa, akawakilishwa na mkurugenzi wa michezo nchini Yusuf Singo ambaye ndio alimwakilisha. Sasa kabla ya kwenda kusikia kile ambacho alikizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi, tumsikilize katibu wa Young Africans, kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa, wakati akiwa anajiandaa kumkaribisha mgeni rasmi akizungumzia tukio lenyewe la uzinduzi wa jezi za msimu 2021 2022.
Kama mnavyofahamu kwamba sisi kama klabu ya Yanga tuliingia mkataba na kampuni ya GSM kwa ajili ya utengenezaji wa jezi na vifaa mbalimbali vya klabu. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa zaidi isipokuwa kuwashukuru. Safari hii ya mabadiliko ya jezi za Yanga imekuwa mafanikio makubwa sana. Wote mtakuwa mashahidi kwamba tangu programu hii ilipoanza tumekuwa na jezi bora ambazo hazijawahi kutokea. Na ni kwa mara ya kwanza unaweza ukakuta katika nchi yetu mtu mmoja ana jezi za misimu miwili mitatu iliyopita, kutokana na ule ubora wake kiasi kwamba msimu unapoisha haitupi, anaikunja, anaiweka kabatini. Mwaka jana mimi nikiri tu kwamba katika ofisi yangu tulipokea maombi mengi tu kutoka kwa wanachama mbalimbali na washabiki nchi nzima, wakiomba kwamba hakuna haja ya kudesign jezi nyingine kutokana na ubora wa jezi iliyokuwepo, wakihofia kwamba hakuna bora kama hiyo itakayotokea. Lakini tukawapa confidence, tukawaambia kwamba sisi hatushindani na wengine, tunashindana na standard zetu wenyewe. Na wote leo tumekiri hapa kwamba jezi ya mwaka huu ni bora kuliko ya mwaka uliopita. Hii ikitudhihirishia kwamba na ya mwakani itakuwa bora kuliko ya safari hii. Na mnaona wenzetu wa GSM kwa kulithamini hilo wakaamua kumpa kazi mtu mwenye kazi yake. Kila jambo lina mwenyewe, huwezi wewe ukawa bingwa wa kila kitu. Kwa kulitambua hilo akapewa mtu ambaye akilala anafikiria designing, akila anafikiria designing, akitembea anafikiria designing. Naamini kwenye kichwa chake tayari kashaanza kuiona jezi ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo kwa hilo ni shukrani kubwa sana kwa wenzetu wa GSM kwa kuitendea haki klabu ya Yanga. Wametambua ukubwa wa klabu hii unahitaji mambo makubwa, na sisi tutaendelea kuwa wa kwanza kufanya mambo makubwa. Tutaendelea kuweka historia. Swala la kuitwa mabingwa wa kihistoria haliishii tu kwenye vikombe, bali kwenye mambo yote ambayo klabu inafanya. Jana tuliweka historia nyingine na itabaki kuwa historia, ndio imeshaandikwa hivyo na itaendelea kuwa ni historia. Atakayefanya mwingine kitu kama hiko atakuwa mega kutoka kwetu. Kwa hiyo tutaendelea kuweka historia kama hiyo.
Naam, ni Haji Mfikirwa huyo, kaimu katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africans akizungumza mapema leo kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi Yusuf Singo, mkurugenzi wa michezo ambaye alikuja kwa niaba ya waziri mwenye dhamana ya michezo Innocent Bashungwa ambaye alitarajiwa kuwa ni mgeni rasmi, lakini akawa na udhuru na Yusuf Singo, mkurugenzi wa michezo nchini, akawa amemwakilisha. Tutakuja baadaye nisikie maoni yenu kuhusiana na jezi hizi ambazo zimezinduliwa, lakini kumbuka kwamba GSM waliingia mkataba na Young Africans katika swala la jezi, na ni mkataba ambao unaweza ukasema kwamba uliweza kuzalisha vitu vingi sana baada ya kuingia pale. Kuna vitu vingi sana ambao GSM wameweza kuvifanya vikiwa nje ya mkataba wao na Young Africans. Kumbuka mkataba wao mkubwa na Young Africans ambao waliingia nao ilikuwa ni kuhusiana na jezi. Sasa tumsikilize kwanza mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM.